Kwingineko ni kwamba baadhi ya wakazi wa eneo la Oljorai katika kaunti ya Nakuru waliandamana kulalamikia kile walichotaja kuwa njama ya unyakuzi wa ardhi yao na watu mashuhuri serikalini. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliwakashifu vikali wale wanaopanga njama hiyo, wakiapa kuwa katu hawataondoka kwenye ardhi hiyo ambayo wanasema ni urithi walioachiwa na mababu zao. Wakiongozwa na aliyekuwa mwakilishi wadi wa eneo hilo John Ole Seina, wakazi hao wanasema walikabidhiwa ardhi hiyo na hayati Rais Daniel Moi na wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kusitisha mpango huo unaolenga kuhujumu haki yao ya kimsingi.
Area hii ya Oljorai tuko na kabila 16 na tumeishi kwa amani kwa hiyo miaka 40. We are not even ceding an inch of this land to anyone from outside. Sawa sawa hivyo? Kwa hivyo hiyo ndio msimamo wetu na hatuna maneno mengine, tudumisheni amani na sisi viongozi tunaongea sasa kwa pamoja.
Ile inatoka ndani yetu. Tafadhali kama tuacheka kaa na sisi aondoke kabisa.
Okay. Saa hii katika area hii tangu tuanze kuishi hapa tulikuwa na graduation watu 26, tuko na macollege watu karibu 30, secondary ndio hiyo tuko na watu karibu 50 ambayo watoto ambayo wamesomea katika area hii.
Nimekaa hapa miaka 40.
Ndio.
Mimi ndio tumepikana hapa shamba hii na mpaka saa hii shamba hii ina mtu ya kuuliza sisi, hatukukuta nyumba bila tunakaa.